Karibu Tuzo Online.
Tumekuja kama mimi nakaa hapo Keko, lakini nimekuja tangu saa 4. Nimekuja saa 4. Nilikuwa nakaa regular, nimeamua leo kukata VIP, nilijua kabisa nitashangilia. Na wenyewe mnaona nimechola kabisa usoni mwangu. Aya, mimi natembeaje huko barabarani hivi na hii aibu?
Utarajia labda Yanga ingeshinda goli ngapi?
Hata tatu tu. Lakini umetuvunja moyo.
Labda ni kitu gani ambacho labda unaonekana kwamba wachezaji walishindwa kukitumia uwanjani mpaka imefungwa?
Sisi tunalipo wenyewe tiketi zetu keshi engineer. Hao makocha kujaribu achana nao. Usichukue kocha wa timu ndogo, Yanga sasa timu kubwa. Hivi leo hii Mamelodi Sundowns akiiona Yanga hawezi kuiogopa. Tunapigwa chuma mbili na Ibenge. Angekuwa ndugu yetu Simba hapa, Ibenge yeye anamuogopa Simba kuliko sisi. Wakati sasa kuna timu kubwa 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 Ulaya za Afrika zinatuogopa si Yanga. Huyu kocha kuja kujaribu si Yanga sio timu kujaribu Yanga ujue. Sisi tunaumia sana ndugu yangu. Kocha anakuwa badilike, mechi ya pili tunaenda Algeria Warabuni. Mwarabu anaga masiala, asitotee masiala huyu kocha kujaribu jaribu na yeye. Huyu kocha jiangalie, asipojiangalia hatafika mbali. Christmas inawezekana asile. Mechi tumefunga mechi tatu Yanga, japokuwa mechi yake ya kwanza moja. Mkude kazi yake ina basi original Mkude. Huyu kocha hata kama ni mpya, uangalie video za kocha alitangulia. Mkude si video zake zipo za mechi za Mamelodi kama Mkude akazima vizuri. Huyu kocha alikuwa South huyu. Mkude asema kula South alimuona. Kwa nini usimpange Mkude au Shaboy? Aucho hayupo sawa, tunakubali Aucho ndio muhimili wa Yanga. Sawa, Mkude aliperform vizuri mechi ya Mamelodi mechi zote mbili na uwezo wa Mkude Ibenge mwenyewe anaujua. Tanzania mna mtu asiyojua uwezo wa Mkude. Huyu kocha kuja kujaribu jaribu ovyo. Sisi tunaumia. Tuna huko mtaani kwa tunaenda kukaa sasa hivi kwa lao tunasubiriwa kwa mtaani huko. Huko mtaani tutoka wapi sura zetu sio mtaani huko. Mtani anatoboa sasa hivi Simba ashajipata tayari kama vile Yanga anapoteza mechi ya tatu hivi. Simba kwake anapita hivi. Simba sasa hivi anapiga hivi na Simba mechi kama hizi hapo uwanja huu. Simba uwanja huu, uwanja wa kwake huu.
Simba kesho tunachukua kombe sana kocha. Vipi kwa wachezaji wako?
Huyu kocha na mipango ashaishiwa. Wewe una Mkude, una Shuaboy namba 6. Duke Abuya sasa namba 6 kacheza vizuri. Kwa nini unamtoa Duke, unamwacha Dube? Dube ashachoka mipango hana. Bora anzie sabu Dube, huyu Aziz Ki wote waanzie sabu huko. Unaangania tu. Sawa, ameshachemka first half mwangalia ameshachemka. Weka watu ambao wanataka. Kwani Baleke umechukua nini? Baleke unamchukua unamweka kwenye mbao unataka kumwacha Baleke. Wa nini sasa? Unamng'ang'ania Dube. Bwana huyu kocha ni mipango hana ndugu yangu bwana.
Umeona ni mbinu gani za mchezaji binafsi alizozitumia yeye kushambulia. Tumemwona Pacome ndo alikuwa anafanya nini? Anapambana. Lakini wachezaji wengine walikuwa wanafikia pahala. Wanafikia pahala wanashindwa. Tunaona kabisa mtu umeshaona namba 6 yenu, hatuna namba 6. Unashindwaje kucheza mipira mbali? Lazima tujaribu. Na yule golikipa ni mbovu kabisa yule golikipa. Kama tunamjaribu yule tunapiga nje ndani.
Anasema golikipa wao pia amezuia magoli yenu.
Hapana, magoli gani brother? Amezuia magoli nani, mashuti mawili. Mashuti yenyewe mashuti hafifu. Kwa mfano kuna shuti moja amepiga Aziz Ki. Hata mimi mwenyewe nafunga lile shuti.
Unasema Yanga hamna uvumilivu, nini kifanyike?
Hatuna uvumilivu, huyu kocha ajitathmini. Kwenye michezo huu kama unakutana na Kosi inakuwaje? Kama unakutana na Mashujaa inakuwaje? Sinafunga kwa sababu nimeangalia timu hii uwezo wake kama Ken Gold, lakini bila michezo ya kati tutafungaje? Bila kujituma tunafungaje?
Ahli kama
kwanza kocha anajilesi sana.
Anajilesi, anafanya hesabu za kitoto.
Anajilesi. Yaani kocha hata
Blaza, unawezekana kweli ukapanda basi la kwenda Mwanza alafu likaribikia Kibaha, unashuka unapanda lingine. Makocha wako wengi wana uwezo.
Wazi zinaonekana.
Naona bwana.
Wazi.
Kwa nini hajamuingiza? Kwa nini hajamuingiza Baleke? Na anajua kwamba kule mbele ameshamuona kwanza Kibabage pale. Kibabage alishaomba sabu. Mchezaji anapoomba sabu mtoe. Ina maana lile goli la pili limetokana na nani? Na Huyo Kibabage hawezi kukimbia tena.
Kakimbia.
Prince Dube kashachoka. Yule kama ni misumari yule ndiye alikuwa anatakiwa afanywe sabu. Kwa kama ni misumari ndio kabisa imeshamwenea.
Hali ya kawaida ni moja ya mchezo. Najua viongozi wangu watakuwa wako timamu, watakaa chini, watajua tatizo liko wapi, tutarekebisha. Tutajipanga kwa mechi kwa sababu ni mzunguko wa ligi, sio mechi moja out, ni mzunguko. Mimi najua tutafanya vizuri. Kuna kipindi tunakipitia kigumu kama hiki, basi Mwenyezi Mungu atujalie kwa kipindi kigumu kama hiki.
Mechi tatu mfululizo mnapoteza.
Mzimu wa Man City unatumaliza.
La Man City linatumaliza. Hamna sehemu ya kukwama, ni mpira tu. Ibenge kaja anatuweza. Ibenge mara ngapi sasa anatufunga, anatuweza. Na sio Yanga tu, hata Simba wenyewe anaweza. Tulichokosea sisi, mimi nawaambia ni ubaya ubwela kweli, wanatufanyia ubaya ubwela. Wamewapokea jamaa, wamewapa uwanja wa mazoezi, tunashukuru. Hiki walichotufanyia tunashukuru. Ila sisi tutakuja kulipizia. Na wasije wakasahau. Yaani nawaambia kabisa wasije wakasahau. Ila hili jambo angekuwa amelifanya Yanga, ingekuwa kelele, yani mpaka wale wazee wangeanza kusema tunahama mji. Lakini sisi leo tunasema alhamdulillah, tunamwachia Mwenyezi Mungu. Waendelee kuwapokea, wawape uwanja, haina shida.
Simba anahusika katika matokeo ya leo.
100%. 100%. Kwa sababu yule adui yangu mimi hawezi akawa anampokea anampa uwanja wa mazoezi. Umeelewa? Kama ni uzalendo wanautaka wao, walitusema sisi kupokea timu kuvaa jezi, sawa, tukakubali, tukajirekebisha, tukaacha hayo mambo. Saizi wote tuko kimataifa. Itakiwa wale jamaa wakatae. Umeelewa? Yeah.
Matatizo mengi.
Mwalimu Ramovic, umemwonaje?
Naam. Hana kosa, ameingia.
Mwalimu hapo anachonga
Yaani mwalimu hahusiki, labda viongozi.
Yaani
Mwalimu. Viongozi mechi walishindwa kuicheza wenyewe, wasingemwachia mwalimu majukumu yote.
vitu vinaonekana.
Umeelewa? Yani leo ninavyoona mimi, yani kwa mtazamo wangu, sijui na Yanga wenzangu, yani kama timu amepangiwa tena kocha. Kwa sababu Dube anaharibu, Aziz Ki anaharibu, alafu baadaye unamtoa Max Nzengeli, unakuja unamtoa na yule kiungo wetu mwingine Duke Abuya, unakuja yani hiyo ndio iliyotuumiza sana sisi.
Wewe unamwacha Kibabage kwani hujamwona?
Yani hesabu ya kwanza nikwambie ukweli, mimi sio kocha, hesabu ilikosewa.
Kibabage.
Kibabage alikuwa atoke,
Hamna kitu pale. Aziki toa.
Aziz Ki atoke, Dube atoke. Alafu na viongozi wetu yale mambo ya mwaka jana achana nayo ya kumuita mtu sijui Dube Day sijui nini.
Toa.
Tu focus kwenye mambo mengine blaza, tusikalilishwe.
Dube amewafelisha leo.
Yani katufelisha vikubwa sana.
Dube Day imewaumiza.
Imetuumiza vibaya sana.
Unasema Young Africans imeshuka.
Kiwango hatujashuka, tumecheza mpira pale. Ukiangalia ball position tumeongoza.
Kwa tofauti ya kushuka na kushinda.
Sisi ilikuwa yani sisi yani kilichotuumiza leo finishing. Yeah, finishing tu basi.
Tunaelekea sasa katika dirisha dogo.
Tunaelekea dirisha dogo na nahisi kuna mtu tayari na pale mazoezini anafanya, anakuja. Suni tu atatambulishwa. Yeah.
Kesho wazee wa ubaya ubwela wanakuja hapa.
Waendeleze ubaya wao kama walivyotufanyia leo.
Kesho siku ya uchaguzi kaka, ubaya wapi?
Kwanza kesho siku ya uchaguzi. Litalotokea litokea. Yaani wakishinda Simba na wenyekiti wa mitaa watakuwa wameshinda hivyo hivyo. Kwa sababu si ndio wale wale, si tutasema nini? Leo si hatuna cha kuongea, tunarudi nyumbani alhamdulillah. Waendelee kuwapokea. Sio kinyonge, furaha tu, kufungwa ni moja ya mchezo.
Mechi ya tatu, mwalimu mpya, Diamond anakuambia
Man City kafungwa mechi ngapi?
Hamna kinachohusika hapo.
Man City kafungwa mechi ngapi? Nyingi. 5. Basi. Umeelewa? Sisi tunakaa chini, najua tu viongozi watakaa chini, watafanya marekebisho, si kwenye, nakwambia ukweli. One day utakuja kunihoji mimi hapa. Si kwenye makundi tunaingia, mimi naingia, mimi na TP Mazembe.